Oh yes, nikukaribisha kutoka katika pande zote za East Africa. Bwana, leo tuko na kazi moja hii ambayo inakuja kuanzia hapa. Tunamwona kuna bi mkubwa mmoja ambaye alikuwa amemaliza kula pamoja na binti yake na walikuwa wanahitaji kuweza kuinuka waweze kuondoka. Na kuna mwamba hapa pembeni bwana alikuwa ametoka kuwatazama na alikuwa anaendelea kuwatazama kwamba wameinuka, na wale baada tu kuwa wameondoka, mwamba bwana ikabidi aweze kwenda kufakamia chakula ambacho alichokuwa amekiachia kama makombo. Inaonekana mshikaji bwana alikuwa ni ombaomba na huyu binti alikuwa amesahau simu katika ile meza, ikabidi aweze kurudia. Na mshikaji bwana baada ya kuwa anaendelea kula aliona hiyo simu kwamba bibi ameweza kuisahau na aliiokota ili kuweza kumpelekea. Ni bibie bwana baada ya kuwa amefika alianza kumharas kwa sauti ya ukali sana, kumwambia hey, inakuwaje unashika simu yangu, mikono yako michafu? Mamake bwana baada ya kuwa amekuja alisikia kauli chafu za binti yake, lakini pia mshikaji aliendelea kuomba msamaha, samahani, nilikuwa nataka nikuletee simu. Mama bwana baada ya kuona iko kitendo bwana aliendelea kumkaripia mwanae na kumwambia sio tabia nzuri, isitoshe huyu ni binadamu, unawezaje kumwambia maneno makali kama hayo kisa simu tu? Akamwambia lakini mama, hebu angalia anashikaje simu yangu, mikono yake mwenyewe michafu, si unaona mama, hebu niletee kwanza simu yangu bwana. Bibi yake amechukua simu hiyo kwa mashauzi kama hivyo, lakini mama yake bwana alikuwa ameshangazwa sana na tabia ya binti yake ambayo ameionyesha hapa, na aliendelea kumfokea. Lakini mshikaji aliendelea kumshukuru Mungu akasema inshallah nimepata chakula bwana. Sasa huu ni mwanzo wa hiki kitu kikali ambacho tuko nacho siku ya leo. Mimi nipende kukwambia kwamba karibu endelee kwa pamoja nasi katika mzigo huu mkali. Zaidi ya yote ni kukumbusha kusubscribe, kulike pamoja na kushare video hii kwa marafiki zako ambao unawapenda waweze kupata kazi kama hizi zenye uhakika, zenye mafunzo na maadili na mambo mengi ya kutufundisha katika jamii yetu tulionayo sasa Afrika na Tanzania. Bwana, mama baada ya kuwa amerudi nyumbani bwana alikuwa na hasira sana binti yake, akawa anamuuliza hivi wewe ukumbuki ni wapi tumetoka? Hivi unajisahau kwamba ni maisha gani ambayo sisi tumeishi kabla ya kuwa hapa? Nilitegemea unaweza kuwa na akili ya kuweza kuelewa ni maisha gani ambayo unatakiwa uishi. Binti bwana uso alimshuka kwa aibu kwa sababu mama yake bwana alimpa makavu live, wanakwambia. Sasa ni siku nyingine tunamwona mwamba alikuwa ametoka katika mizunguko yake na kuna gari hapa ilikuwa imepaki. Basi bwana akawa ameshuka huyu mlembo, huyu mwamba ambaye ni Jay, akawa amemuuliza vipi naweza nikakusaidia? Bibi bwana akamwambia samahani, nafikiri unaweza kuwa unanikumbuka. Mshikaji akamwangalia akamwambia ndio nakukumbuka, lakini sijajua unataka nini. Basi bidada Selini leo akaja kumuomba mshikaji msamaha, akamwambia samahani sana kwa kweli nilikukosea kwa kile kitendo ambacho ningeweza kukufanyia. Bidada bwana anaitwa Selini. Mshikaji bwana akamwambia ni sawa tu, kwa sisi ambao ni maskini tushazoea mambo kama hayo, kutukanwa hata bila sababu, kwa ni jambo tu la kawaida. Akamwambia lakini naomba unisamehe. Basi bibi akawa ameomba msamaha mingi sana kwa mshikaji, lakini pia akawa amemuomba kwamba kama hata jali aweze kumtoa kwenda akumpatia masuala ya dini. Mshikaji akaona sio swala, akaenda akapewa chakula, mshikaji amekula kwa sababu cha msingi yeye kwake katika maisha yake cha msingi yeye kwake ni kula. Lakini bibi alitamani hata kuweza kufahamu jina la mshikaji, akamwambia samahani, kwani jina lako unaitwa nani? Na sio vizuri kula haraka haraka hivyo. Mshikaji akacheka tu akamwambia ni mambo ya kawaida, jina langu naitwa Jay, lakini kula hivi ni kawaida kwa sababu sisi vyakula kama hivi ni mara chache sana kuweza kupata. Kwa hiyo ni kawaida, waga nikipata chakula waga nakulaga chap chap kwa sababu waga nahisi njaa sana. Bibi akamwambia oh, aisee pole sana. Basi mshikaji bwana akaendelea kupiga naye story mbili tatu, lakini sasa tunakuja upande wa pili hapa, tunamwona kuna mwamba mmoja alikuwa amekaa hapa nje akiendelea kuchati katika mitandao ya kijamii. Huyu jamaa anaitwa Kelly, na hapa sasa alikuja huyu mama ambaye ni mama yake Selina, kama unaweza kuwa unakumbuka tulivyokuwa tumeanza, na akaja akamuuliza dadako yuko wapi, lakini mshikaji akamwambia mama, mimi sijui. Mama bwana alimtazama tu kwa hasira, kwa sababu dogo alikuwa anajibu kwa dharau sana, of course amzingatii sana mama yake. Akatoa anamjibu huyu mama anaitwa Mrs. Oliver, na hapa sasa alikuwa anajaribu kuongea na kijana wake, lakini kijana wake alikuwa ni mtu ambaye mwenye dharau sana. Yeye mara zote anaonaga mama yake kwamba anamzingua tu. Sasa bwana, tunakuja upande wa pili huku tunamuona mshikaji ambaye ni Jay pamoja na bibi ambaye Selini. Sasa Selini baada ya kuwa akaweza kumpatia chakula mshikaji, mshikaji bwana aliweza tu kutulia, na Selini akamwomba kwamba nipeleke hata nyumbani kwako unakoishi. Basi mshikaji akamemleta magetoni, lakini magetoni hapa Selini alivyokuja akaanza kumuuliza hivi unaishi katika hii nyumba? Akamwambia ndio, hapa ndiko nakoishi na ndiko maisha yangu yanakofanyikia hapa. Bibi alimwambia hivi inawezekanaje? Akamwambia ndio hivyo, maisha yangu ndio nayafanyia hapa, kwa isitoshe mimi nimekulia mtaani. Na bibi basi baada ya hapo akawa ameongea naye kwa muda mrefu sana. Mshikaji bwana alimwambia tu aondoe hofu, lakini bibi akamwambia hapana, kwa kweli haya mazingira Mungu kwa kweli tu awasaidie. Mshikaji akamwambia ni kawaida kwa sababu sisi ni wala nje, kwa hiyo ni maisha tu ya kawaida. Basi bwana bibi baada ya hapo akawa ameelekea nyumbani na akaweza kumwambia mama yake yote ambayo aliweza kuyaona huko. Mama bwana akawa amemsikiliza akamwambia kumbe, akamwambia ni mama anaishi maisha magumu sana yule kijana. Mimi nilienda tu kwa nia ya kuweza kumwomba msamaha, lakini nilivyoenda nyumbani kwake anakoishi, akamwambia ndio hivyo mwanangu, nilikwambia maisha sio rahisi, kuna watu wamekuja huku mjini hawana maisha. Bibi akamwambia sawa mama, nimekuelewa kwa kweli, nilikuwa sijajua, lakini najisikia kuweza kumsaidia yule kijana. Vipi kama mama unaweza ukapendelea iko kitu, mimi natamani niweze kumsaidia. Akamwambia ndio, inawezekana kumsaidia, lakini au sio na wasiwasi.
Sasa bwana, tunakuja hapa upande mwingine, ni siku nyingine hapa tunamwona mkali ambaye ni Jay alikuwa yuko na bibie mmoja hapa akipiga naye story. Huyu bibie bwana wameweza kukua pamoja katika huu mtaa na mshikaji bwana yuko naye karibu sana na aliweza kumpatia chakula. Bibie alimuuliza, kwani wewe umekula, mbona unanipa mimi? Mshikaji akamwambia hapana, hiki tu chakula nimeweza kukupa wewe kula, mimi hata sijisikii njaa, kwa hiyo wewe tu tumia, hata usiwe na shida. Huyu bibie bwana yuko karibu sana na mshikaji na hatujui kwamba ni ndugu au ni vipi. Huyu bibie anaitwa Judith na muda wote waga anapendaga sana kumpa company mshikaji ya kupiga story mbili tatu huku akiendelea kufly. Bibi ambaye ni Judith bwana amekuwa ni mcheshi sana na mshikaji huwa anapenda naye sana kukaa naye karibu, lakini bibi aliweza kumlisha. Sijajua ukaribu huu una usalama kwa maana kwamba hawana mahusiano au vipi. Lakini upande wa pili huku tunamwona bibi ambaye ni Selini alikuwa hana utulivu wa roho, yani alikuwa muda wote ana mawazo akimwaza mshikaji kwamba ni upendo tu wa kuweza kumuonea huruma mshikaji kwa maisha magumu anayoishi, au kuna vitu vingine tayari bibi vishaanza kumuingia ndani ya moyo wake. Mimi sijaelewa, hebu tuende moja kwa moja tukaangalie mzigo unakuaje, kwa maana bibi hana la kwa kumwaza mshikaji. Sasa mshikaji hapa tuna akiwa na bibi ambaye ni Judith na aliendelea kupiga story mbili tatu. Mshikaji alimwambia wazo lako ni zuri la biashara ambalo unataka ufanye, lakini Judith alimwambia kiukweli ni wazo zuri, lakini sasa mtaji, tatizo mtaji, na mimi napenda nifanye biashara ndogo ndogo hata za kupika pika vitumbua ili niweze kutengeneza maisha yawe vizuri. Wewe unaonaje yani kama nikifanya vizuri inaweza kukaa vizuri eh? Mshikaji alimwambia ya ni wazo zuri sana. Lakini wakati unaendelea kupiga story bwana, hazikupita hata dakika 15 akawa amekuja bibi ambaye ni Celine. Akamsalimia mkali ambaye ni Jay, akamwambia hi Jay, akamuuliza tena vipi bwana, mbona umekuja kwa kushtukiza? Lakini hata huyu bibi Judith alikuwa ameshangazwa na ugeni ambao umekuja hapa. Mshikaji akamwambia basi haina shida, akamwambia karibu. Bibi akamwambia nimeweza tu kupita kuweza kukuletea chakula. Mshikaji akamwambia chakula? Ya, nimekuletea chakula ambacho ninajua unaweza kuwa nakipenda. Judith alivyosikia habari za chakula bwana alifurahi sana na ikabidi aweze kumsalimia japo alikuwa amenuna. Basi bwana mwamba ambaye ni Jay akawa tu anajingatangata mdomo akamwambia asante, lakini akamtazama bibi ambaye ni Judith ili aweze kwenda kuchukua chakula. Basi Judith ikabidi aweze kunyenyuka hapo na kuweza kupokea chakula ambacho alichokuwa ameletewa na bibi ambaye ni Celine. Lakini Celine akamwambia nafikiri kama unaweza ukawa na muda unipe kidogo kampani, natamani leo niweze kutembea katika mitaa yenu huko kama hutaweza kujali. Mshikaji akamwambia hamna shida, tunaweza tukaondoka. Basi mshikaji ambaye ni Jay akawa ameweza kuinuka na kwenda kumpatia bibi company ya kuweza kutembea tembea. Wakaweza kupiga story nyingi sana ambazo zilizoweza kuwapa muda wa kuweza kuwa na furaha. Lakini bibi katika vitu ambavyo alivyotamani kujua ni historia ya mwamba. Mwamba bwana aliweza kumpa historia yake ya maisha ambayo ameweza kupitia, lakini zaidi ya yote ni kwamba hata pia mshikaji sio kwamba hajasoma, amesoma kidogo, lakini hakuweza kuendelea kwa sababu ya maisha kuwa ni magumu sana. Lakini kitu pekee ambacho Celine alichotamani kufahamu kwamba maisha gani ambayo mshikaji anaoishi na aweze kumfahamu vizuri ili ajue kwamba ni namna gani anaweza kumsaidia. Sasa baada ya siku chache kuweza kupita, tunamuona ambaye ni Celine alikuja hapa hospitali na kumkuta mshikaji akiwa amelazwa, na hapa alikuwa anamuuliza daktari kuhusu maendeleo ya mwamba. Daktari bwana alimpa matumaini tu, alimwambia kwamba kuhusu Jay sio swala kubwa sana ambalo limeweza kumpata na atarecover tu siku sio nyingi. Hatujajua shida ni nini mpaka mshikaji bwana amelazwa, lakini ghafla kuna huyu bidada ambaye alikuwa ameingia na daktari akamwambia kwa kweli mgonjwa ambaye uliyemleta anaendelea vizuri. Hatujajua huyu bidada pia ni nani, na mshikaji Jay alikuwa ameweza kulala hapo na akiwa amepoteza fahamu. Daktari aliweza kuondoka ili aweze kuapisha. Huyu bidada bwana akawa ameweza kusogea na Celine amfahamu huyu msichana ni nani. Basi bwana akawa amesogea na kumtazama mshikaji kwa umakini sana akiwa hapo kitandani, na bibia huyu bwana alianza kusema kwamba kiukweli asingekuwa huyu kijana, kiukweli maisha yangu sijui angekuwa wapi saizi. Yani kiukweli yeye ndio ambaye ameokoa. Bibia Celine alimuuliza akamwambia kwani ilitokea nini ambacho kimepelekea? Akamwambia kuna watu ambao walihitaji kuweza kunikamata waniue, lakini mimi sijafanya chochote. Celine akamwambia sasa imekuwaje mpaka huyu ameweza kupatwa na matatizo? Akamwambia alikuja kunisaidia kwa wakati anapigana nao wenyewe ndio akawa ameweza kumpiga vibaya, akawa ameweza kuumia, lakini yote ilikuwa ni kwa ajili ya kuweza kunisaidia mimi, lakini mimi niliweza kukimbia na kuweza kumwacha. Celine akamwambia kweli? Akamwambia ndio, yani kiukweli kaka amenisaidia sana, isingekuwa yeye sijajua kwa kweli, yani ningekuwa na maisha gani mpaka sasa hivi. Lakini mwamba ambaye ni Jay alikuwa bado amesinzia na wala fahamu zilikuwa hazijaweza hata kurudi. Na story bwana ziliendelea, ni kwamba bibi huyu aliendelea kusema kiukweli sijui, kiukweli yani sijajua. Celine alimwambia pole sana, lakini jitahidi tu kwa makini ili mara nyingine isije ikatokea tena. Lakini si unajua madada wa mtaani mwanangu, labda alikula hela ya masela afu masela wakataka wapige namna fulani hivi. Jay ndo akawa ametokea kuweza kumpa msaada. Sasa Jay bwana fahamu zikawa zinamrejea baada ya masaa kadhaa kuweza kupita bwana. Sasa bibi alikuwa pembeni hapa, alilala hapo hapo, huwezi kuamini. Ni mwanangu kwa upendo huu wa 4G, yani ni 5G mwanangu, na mimi itabidi nijifanye nimesinzia ili nione kama kuna mtu anaweza akaja kunisubiria. Basi mshikaji bwana akawa amepatwa na fahamu na bibi akamwambia pole aisee. Mshikaji akamuuliza nimefikaje hapa? Bibi akamwambia pole kwa yote yaliyoweza kutokea, lakini daktari amesema kwamba uweze kutulia, uweze kupumzika. Mshikaji akamwambia nahitaji kuweza kuondoka. Bibi akamwambia usiwe na haraka, naomba tu uweze kutulia, uwe na afya nzuri, uweze kurecover. Kwa hiyo wewe pumzika huko sehemu salama, wala usio na shida. Bwana masaa yakawa Amepita na siku zikawa zimesogea baada ya mshikaji kuweza kurudi katika afya yake ya kawaida. Leo bwana bibi akawa amekuja kumchukulia nyumba na kuweza kumkabidhi mshikaji hapa. Bwana wewe unaweza kupata ofa kama hii mwanangu. Bibi akamwambia hii nyumba nimechukua kwa ajili yako. Mshikaji akashangaa akasema, hey, hivi unasema kwamba hii nyumba umechukua kwa ajili yangu mimi? Bibi akamwambia ndiyo, hii nyumba nimeichukua kwa ajili yako wewe. Ni nyumba ambazo ni kati ya nyumba zinazomilikiwa na kampuni ya mama yangu. Kwa hiyo hii nyumba naomba uje ukae uishi hapa, sitaki tena ukakae kwenye ile mazingira. Mshikaji akamwambia hivi inawezekana? Inawezekanaje kabisa yani hii nyumba niweze kuishi mimi? Akawa anashangaa mazingira ya nyumba jinsi yalivyo, na amepewa bure kabisa na bibi ambaye ni Celine. Celine akamwambia umeipenda? Mshikaji akamwambia yani kiukweli sio kuipenda tu, yani ninasema yani sijui nikuelezaje, yani nimeifurahia sana zawadi ambayo umeweza kunipa. Mshikaji bwana ndo vile kwamba anakuambia ameokota embe dodo chini ya mpera. Sasa leo bwana tunamuona hapa Celine akiwa yuko na mama yake. Mama yake akamwambia nimeweza kukusaidia kitu ambacho unachotaka kuweza kufanya. Lakini bwana huyu upande wa pili ambaye sasa ni Kelly bwana naye alikuwa na mambo yake. Akamwambia mama, kwanza nimekumbuka, so unafahamu kwamba mwezi huu nina sherehe yangu ya kumbukizi ya kuzaliwa, lakini tarehe hiyo hiyo moja ni tarehe ya baba yangu ya kuzaliwa. Kwa hiyo natamani mama niweze kuleta marafiki zangu to fly to enjoy. Kwa hiyo nataka tufanye kama party fulani hivi, au unasemaje sister? Basi wakawa wanamsikiliza tu, yani dogo yeye anachowaza ni kutumia tu pesa za mama. Akamwambia okay sawa, nimekusikiliza mwanangu, hamna shida utafanya, lakini si unajua mimi nyumbani kwangu sipendage mambo mengi. Akamwambia mama, na wewe ushaanza sasa kuzingua. Akamwambia sio kwamba nazingua, ninachotaka tu ustaarabu ndani ya nyumba yangu, kwa hiyo utafanya hiyo sherehe yako. Sasa bwana, hapa ni siku nyingine tunamwona Judith alikuwa katika hali ya huzuni sana. Mshikaji akamwambia mbona unakuwa katika hali kama hiyo? Mbona unakuwa na huzuni? Mimi naondoka, lakini siondoki, sikuachi, tunaondoka wote. Judith akamwambia hapana, sidhani kwa kweli. Mshikaji akamwambia hapana, usiwaze, tunahitaji kuondoka wote. Basi mshikaji bwana akaja akamuomba bibi ambaye ni Celine, akamwambia samahani kiukweli, hiyo nyumba ambayo umenipa, lakini siwezi kuja peke yangu. Unafahamu kwamba kuna Judith ambaye ninaishi naye kwa kipindi kirefu sana na ni rafiki yangu ambaye tumekuwa wote mtaani. Bibi akamwambia hamna shida, kama ni Judith hakuna shida yoyote, lakini ninaomba naamini uweze kunifanyia kitu fulani, basi naomba, lakini jamani, naomba basi nikubalie. Hatujui ni kitu gani ambacho mshikaji kaombwa na bibi, lakini bibi alikuwa anaonyesha msisitizo sana, na mshikaji akamwambia unachokitaka mimi nitafanya, wala hakuna shida yoyote. Akamwambia usiseme hivyo, unajua mimi nataka kweli uje ufanye ujue. Mshikaji akamwambia hamna tatizo, mimi nitakuja tu kwenye hilo swala ambalo unataka wewe. Bibi akamwambia kiukweli usipokuja mimi nitajisikia vibaya, mimi nachoomba tu uje. Bwana wewe, mimi sijajua ni kitu gani ambacho bibi anachokiomba kwa huyo mshikaji, na mshikaji amesisitizwa sana na bibi kwamba aje, na bibi anamwambia yani usipokuja mimi nitajisikia vibaya. Mshikaji akamwambia usiwaze, mimi nitakuja. Yani katika hilo tu ambalo unalotaka mimi nilifanye, mimi nitafanya, hata usipate shida. Hatujajua bwana ni kitu gani ambacho bibi ameomba kwa mwamba, lakini mwamba sasa hapa nyumbani ambaye ni Jay pamoja na Judith waliendelea kucheza masuala ya karata hapo, na mshikaji alimwambia kwamba bibi ambaye ni Celine ameweza kunialika nyumbani kwao, kuna masuala ya happy birthday, masuala ya party. Lakini Judith alimwambia sasa kwani usiende, si uende tu, Yesu amekuomba uende. Kumbe hiko ndicho kitu ambacho bwana alichokuwa ameombwa na bibi ambaye ni Celine. Bwana mchongo unaendelea, ni kwamba mshikaji akamwambia lakini mimi sipendi kwenda kwa sababu unajua nyumba kama hizo za matajiri za mafogo huaga wanadharau sana. Akamwambia ni kweli, lakini nenda tu kwa sababu amekuomba. Ni rafiki yako amekuomba, tena amesema uende kwenye siku ya happy birthday ya mdogo wake. Kwa nini usiende? Wewe si uende tu nyumbani kwao. Basi siku iliyofuatia ni kwamba sasa bibi ambaye ni Judith akawa amemsindikiza mshikaji akamwambia twende nyumba yenyewe ndio hapo tushafika tayari. Lakini mwamba alikuwa anasita sana kwa sababu anawafahamu tabia za watoto wa mafogo, waga wanadharau sana, na isitoshe kama unavyojua party lazima itakuwa na watu wengi. Basi mshikaji ikabidi aweze kugonga mlango hapo. Na bibi ambaye ni Judith alikuwa anachungulia kwa pembeni, mshikaji akiwa yuko hapo getini, na alikuja mlinzi akamwambia okay, unataka nini na kusikiliza. Mshikaji akaweza kujitambulisha na akaweza kuingia ndani, na bibi ambaye ni Judith basi ikabidi aweze kurudi nyumbani. Sasa ikabidi sasa agonge tena mlango katika nyumba kubwa hapo, na akatokea sasa udogo ambaye ni Bisho ambaye ni Kelly, na akamwambia nimekuja hapa nimealikwa. Kelly akamwangalia usoni, akaangalia nyuma, akaona kama hamuelewi huyu vipi yani. Akamwambia bro, I say sisi hapa hatuna uchafu bwana, umekuja leo sio siku ya uchafu, uchafu hapa hatuna, wala hatuna makopo ya kuweza kukupa. Kwa mwanangu wetu hapa, wewe ondoka mwanangu, yani hamna kitu chochote cha kuweza kuchukua. Lakini Jay bwana alimwambia hapana, mimi sija kukusanya uchafu hapa, nimeitwa na dada yako kwamba kuna sherehe. Akamwambia yani wewe hapa nyumbani kwetu umeitwa kwamba kuna sherehe. Akamwambia mbona unachokiongea sikuelewi. Akamwambia nimeitwa, nimealikwa na dada yako. Jamaa akamwangalia akacheka tu akasema wewe unaleta masiala. Yani hapa nyumbani kwetu yani dada amekualika. Happy birthday yangu mimi dada nakualika. Mshikaji akamwambia ndio, yani kama uamini mwite dada yako bwana. Dada yake bwana akawa amesikia kwamba kuna mtu anaongea nje, na kwa sababu tayari kashaika ile sauti akawa anakuja. Mshikaji akamwambia hebu ondoka hapa.
Ghafla bwana dada yake ambaye ni Selini akawa amefika, na Selini akamwambia oh, karibu, lakini pia pole kwa kuweza kusubiri. Lakini udogo akataka kuzuia, akamwambia dada, haiwezekani. Haiwezekani, siku yangu ya kuzaliwa unamleta mtu kama huyu nyumbani ili iweje? Mshikaji bwana akaanza kujisikia vibaya, yani yale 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 aliyokuwa anafikiria yameanza kujitokeza. Yani hata kabla kumeanza kuwa asubuhi, sisi akamemsukuma pembeni na kuweza kuingia naye mwamba kwa kufosi. Basi bwana, na dakika chache baadaye basi mama akawa ameweza kuingia sebuleni na mshikaji aliweza kusimama na kuweza kumsalimia mama. Mama alimwambia oh, aise, karibu sana kijana. Akamwambia mama, nashukuru kwa kuweza kunialika nyumbani kwako. Akamwambia ah, usio na wasiwasi, karibu sana. Akamwambia sasa Selini mwanangu, akamwambia ah, nashukuru sana mama. Selini ameweza kunitendea mambo mema sana, nashukuru kwa kweli, ni mtu ambaye ni mkarimu sana. Akamwambia ah, lakini sasa sikiliza, kwa sababu umeweza kuja, okay sawa, hamna shida, nafikiri nikuachie kwa Selini hapa aweze kukusaidia kila kitu. Akamwambia sasa Selini, naomba ukamuoneshe sehemu ya kuweza kubadilisha nguo. Akamwambia tu mama, katika hilo wala hata usipate shida. Kwa mwamba basi ikabidi apelekwe chumbani ili aweze kukabidhiwa nguo ambazo anatakiwa aweze kuvaa. Mshikaji akamwambia hizi ndizo nguo ambazo unatakiwa uvae. Akamwambia hey, ndio hizo nguo ambazo unatakiwa uvae. Sasa hizo nguo unatakiwa ubadilishe, uoge ili uvae hapa nguo kwa sababu tuna happy birthday hapa leo. Mshikaji bwana ikabidi tu aweze kuvuta pumzi na kuweza kuchukua hizo nguo ambazo inatakiwa ende kwanza akazivae kwa ajili ya kuweza kubadilisha, akaoge kwanza. Si unajua tena. Baada ya kutoka kuoga mshikaji na hizo nguo ambazo aweza amepewa za awamu ya kwanza, akawa ametoka. Bibi akamwambia aisee, pole. Lakini bibi bwana hatoki hapo, amekaa hapo hapo, yani ni kama vile anamsimamia mshikaji mpaka anakosa uhuru fulani hivi. Mimi sijajua kwenye kichwa cha Selini anawaza kitu gani mwanangu. Hebu tuende tukaangalia hapa. Sijajua kwamba ni shughuli gani. Mshikaji bwana ikabidi aweze kuvua shati ili aweze kwenda kubadilisha bwana, na kifua fulani hivi kimekatika, nikani kwamba ni inashinda jimu. Ah bwana wewe, Mwenyezi Mungu kamjalia mwamba sio poa. Lakini bibi Selini bwana alikuwa anamtazama tu muda wote mshikaji anavyobadilisha nguo. Lakini sasa sijajua kuhusu suruali na bibi Selini ataendelea kukaa hapo hapo vipi? Ah bwana mshikaji akamwambia hapana, nahitaji kwenda kubadilishia nguo zangu. Akamwambia okay, hizo hapo, hizo hapo chukua. Mshikaji bwana ikabidi aweze kuchukua nguo hizo ili aelekee bafuni. Akamwambia ngoja nikabadilishie bafuni. Bwana Selini hata kujishtukia jishtukini kwamba hapo hapo ameganda. Basi mshikaji baada ya kuwa ametoka, bwana alikuwa amependeza kishenzi. Ah, bibi akamwambia kwa kweli umependeza sana. Mshikaji akamwambia asante. Akamwambia oh jamani, yani unajua umetokelezea wewe. Akamwambia oh nashukuru sana, nashukuru, lakini kifupi mimi bado naogopa. Akamwambia sasa unaogopa kitu gani na wewe? Usiogope, kuwa huru, jifieni, usio na wasiwasi. Mbona unaogopa? Kuwa huru kwa kweli. Mimi sipendi ukiwa na wasiwasi. Ni kwamba mshikaji bwana ana wasiwasi kama tu mdogo wake ameweza kumletea shobo kama zile mlangoni. Vipi kuhusu wa marafiki zake? Sasa upande wa pili Kelly huku aliendelea kupiga stori na wanaye ambao wamekuja leo kuweza kumshangilia kwa ajili ya siku yake ya kuzaliwa. Sasa bwana mama akawa ameuliza vipi jamani, mmeweza kupata chakula? Akamuuliza vipi kuhusu Jay? Akamwambia Jay yuko anakuja. Basi bwana dakika mbili hazijapita Jay bwana akawa tayari ameshaweza kutokea. Na baada ya kuwa amefika hapa mama bwana alimwambia huyu jamani umependeza sana kijana wangu, hebu kaa hapo. Basi mama akabidi aende kwanza kupokea simu, akamwambia jamani samahani, ngoja nije. Basi bwana sasa kilichotokea ni kwamba kuna mchumba huyu akawa ameweza kumtazama mshikaji kwa macho fulani mpaka ikabidi mwamba amwambie mbona unamwangalia sana huyo? Huyo tu chokola wa mtaani, mbona unamwangalia namna hiyo? Ah bwana mshikaji alikuwa anavutia kishenzi, lakini mshikaji bwana akaanza kutoa maneno machafu kuhusu mwamba hapa, kitu ambacho kilimfanya dada yake ambaye ni Selini aweze kukasirika. Akamwambia sasa dada, kwani kuna siri hapa? Huyu si mtu tu wa mtaani huku ambaye maisha yake ni magumu. Na hawa pia marafiki zake na wenyewe pia wakaanza kuchangachangea maneno ambayo mshikaji alikuwa anamuumiza sana. Lakini pia Selini naye pia alikuwa amekasirika, na haka kadada kingine hapa bwana kalikuwa kanaongea pumba sana. Kakasema jamani, mwacheni tu leo aje ale vitu vizuri, si umesema ni chokola. Jamaa akabidi acheke, yani ni wanamuongelea maneno makali sana. Mshikaji bwana ikabidi aweze kuinuka akuelekea nje, yani maneno yalikuwa ni mazito na alikuwa ni ya kumkebei mshikaji. Mshikaji alivyotoka nje akamekutana na mama. Mama akamwambia mbona unatoka nje? Mshikaji akamwambia kiukweli ndani huko wanaongea maneno mabaya. Mama akamwambia sikiliza kijana wangu. Mshikaji bwana ikabidi aweze kumsikiliza kwanza mama. Mama akamwambia sikiliza, mtu yote ambaye anaongea maneno mabaya lengo lake ni yeye uumie. Kwa hiyo usipoumia ni kwamba yeye ndio anazidi kuumia. Kwa wewe isikuume yeyote yule anaongea mambo mabaya kuhusu wewe. Wanadamu wataongea tu. Wewe cha msingi ni kusimama kuwa imara, usikatishwe tamaa na maneno ya watu. Lakini sasa bahati mbaya sasa huku ndani nako sasa alipobakia sasa Selini na yeye ikabidi awatolee uvivu wa wageni waliokuja pamoja na mdogo wake ambaye ni Kerry. Basi akamwambia sasa sikilizeni, ngoja kwanza niwaulize swali. Hivi nyie msingekuwa mmezaliwa kwenye familia za kitajiri mngekuwa na maisha gani? Haka kadada kakajikuta kanajua kuongea, akamwambia hivi wewe tena kaa kimya. Wewe si umezaliwa kwa wazazi wako wana hela. Aya, nionyeshe kitu gani ambacho umefanya mpaka leo ambacho kinakufanya wewe uwe na kiburi.
Onyesha mafanikio yako binafsi ambayo wewe kama wewe umeweza kuyatafuta, ambayo ni nje ya wazazi wako wamekusomesha. Lakini bwana upande wa pili Kerry naye akajikuta kuongea ongea, unajua sister bwana usituambie hivyo, afu wageni wangu hawa. Akamwambia wageni gani ambao hawana adabu? Wanaanzaje kumsema mtu vibaya? Afu ukiongozwa na wewe mwenyewe ina maana akili zako hazikutoshe vizuri. Hivi jiulize, asingelikuwa kwamba tuna maisha mazuri ingekuwaje? Hivi ingekuwaje kimfano? Akaendelea kuwachamba na kuwashushia maneno mazito bwana, uso yani nyuso zao nakwambia zilikuwa nyeusi hapo dakika 2-3 yani. Akamwambia ninyi wote ni kitu hamna, kwa sababu wote mmezaliwa kwenye familia za kitajiri na mmekuta mali zipo nyumbani, hamjui mali namna zinavyotafutwa, mmekuta tu pesa zipo. Bwana huyu Kelvin wanakwambia ndugu yangu uso ulimshuka. Basi bwana bibi akazidi kuwatemea shiti sana na kuambia kwamba sio vizuri kuweza kumdharau mtu kwa sababu ya maisha ambayo yuko nayo. Isitoshe amezaliwa kwenye familia ambayo haina uwezo, sio sababu ya nyewe kuweza kumsema. Bwana nyuso ziliwashuka wakainama tu chini. Bibi bwana aliendelea kuongea kwa hasira sana, huku akiendelea kuwaonya tena, iwe ni mwanzo na mwisho kuendelea kumsema mtu vibaya kwa sababu ya hali ya maisha alionayo. Kama wenyewe wana hela wangeonyesha pesa zao. Basi mshikaji bwana naye baada ya kuwa amepata nguvu kutoka nje kwa mama, ikabidi sasa aweze kurudi ndani. Na alipoweza kurudi ndani akaonyesha uso wa huzuni wala nini, alikuwa amechangamka kabisa. Akamwambia oh, karibu basi. Bibi ambaye ni Celine ikabidi aweze kusimama na kuweza kumpakulia chakula mwamba. Sasa mama naye bwana akawa ameweza kurudi ndani, na alipoweza kurudi ndani bwana alikuwa katika hali ya furaha sana, yani kani kwamba hakuna kitu ambacho kichoweza kutokea. Sasa upande wa pili huku ndugu zangu bwana uso umeng'aa na kwambia yani ni wanaona aibu wamepoa. Mama akauliza, jamani chakula vipi kinaendeleaje? Mbona kama vile mmepoa, yani sioni hata mko na vibe. Kuna shida gani jamani vijana wangu? Mbona mmepoa sana? Tupate chakula. Kumbe bwana maneno ambayo dada yao ambaye ni Celine ameweza kuyachapa nao ya uso bwana yameweza kuwaingia vizuri. Basi bwana baada ya hapo tunamuona hapa mama akiwa yuko sebuleni anapiga story na Celine, akamwambia kiukweli nimempenda huyu kijana, kijana ambaye ni mstaarabu sana, anaonekana ni mtu ambaye ni mnyenyekevu. Celine akamwambia mama, kiukweli mtu huwezi ukamuona tu usoni na ukaweza kumfahamu moja kwa moja. Sasa bwana anakuja mdogo wake ambaye ni Kerry akamwambia mama, mgeni wenu ambaye amekuja hapa ameniibia saa yangu ya gharama. Inawezekanaje mama? Akamwambia hivi unasemaje kwamba amekuibia saa yako? Akasema ndio, ameniibia saa yangu ya gharama sana, chumbani sioni. Yaani yeye baada tu ya kuondoka hapa nyumbani tu kaiba saa yangu. Sasa upande wa pili mama hapa anaendelea kumuuliza hivi una uhakika na kitu ambacho unachokiongea? Sio tu unasema kwamba amekuibia kwa sababu unamchukia, tumekuona ukiwa unamchukia unamuongelea maneno makali. Hivi unasemaje kwamba amekuibia saa yako? Una uhakika? Una uthibitisho ambao kwamba unaweza ukatuonesha hapa tukaamini kwamba kweli amekuibia? Lakini pia Celine naye pia alikuwa anashangaa. Mama akasema yule kijana anaonekana sio mwizi, wewe ndio mkorofi. Kwanza anakuibiaje saa yako? Kaingia chumbani kwako saa ngapi? Na unasema kwamba akakuibia saa. Akamwambia mama, sikiliza, tuende na dada yangu huko nyumbani anakoishi huyo mwamba, tuende tukaangalie kweli kama hiyo saa ipo. Mama yake akamwambia sawa, mtaenda, lakini mimi na hakika hajakuibia hiyo saa, wewe angalia tu vizuri ndani. Mshikaji bwana alikuwa ameendelea pale pale kukazia, lakini mama yake alimwambia hapana, mimi siamini iko kitu unachokisema kwamba amekuibia saa. Lakini mshikaji bwana aliendelea tu kusema hapana mama, hiyo saa kaniibia. Mama yake naye akamwambia haya, nenda kaangalie mkathibitishe kweli kama hiyo saa kweli kaiba au hajaiba. Kwa hiyo bwana mshikaji ndio hivyo anatupiwa sasa hilo zigo alalawama, Waswahili wanakwambia. Dadake pia naye akamwambia sawa, tunaenda kuhakikisha, tukikuta kweli hiyo saa hajakuibia utabidi ulipie hizi zote. Jamaa akasema mimi na uhakika na hiki kitu ambacho ninachokiongea, nina hakika mshikaji huyo mlimleta humu ndani ya nyumba ameniibia saa yangu, na hiyo saa yangu ni ya gharama sana dada, unafahamu? Akamwambia ndio najua, lakini sasa kama hajakuibia hiyo saa nakwambia utalipia hizi gharama ambazo zinaweza kutokea. Bwana mshikaji ni kwamba tayari kashapewa kesi ya wizi. Mimi sijajua kitu gani kinachoendelea hapa. Cha msingi mimi nikukumbushe kusubscribe kwa sababu kipande kinachofuatia kina dakika 15 inakuwa final yetu, au vipi mwanangu? Twende tukaangalie inakuwaje, kaiba hiyo saa au kuna namna yote ambayo Kerry ameweza kuifanya. Twende tukaangalie kwamba issue inaenda kuwaje hapo. Karibu sana, endelea pamoja nami, endelea kusubscribe pamoja na kushare video hii kwa marafiki zako. Mshikaji bwana anaondoka na dada yake, wanaenda kumkamata mwizi. Hebu twende tukaone kama ni kweli au sio kweli.